Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamshukuru Allah kwa hikma yake, hikma zake na mapenzi yake, ametushushia kitabu hiki Qur'ani, akakiita kitabu chenye baraka kilichobarikiwa, na akatuamrisha tukifuate yaliyomo ndani yake ili tuweze kuzipata hizo baraka na tuweze kupata rehma za Allah khaswa, na ili tupate rehma za Allah khaswa. Niliwahi kuwaelekeza huku nyuma kwamba rehma za Allah ziko kwa wote, kwa wote. Rehma zake zimeenea kila kitu, lakini kuna wakati anashusha rehma khaswa kwa wale wanaokuwa karibu na yeye, wanaomfuata. Rehma zimewaenea kila viumbe wote, hata anayemtukana anapata rehma, anavuta pumzi bure, rehma. Ikiletwa mvua, hata kama ni kwa ajili ya sisimizi, na yeye atapata chakula, atakula na matusi yake hivyo, aseme hakuna Mungu, lakini rehma anapata. Firauni aliishi miaka mingi na huku anamkataa Allah, na rehma zikawa zipo, lakini kuna rehma hasa. Hizi ndio ambazo ukifuata hicho kitabu Qur'ani, kitabu chenye baraka, ili upate na hizo rehma hasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kuhusu hilo katika Qur'ani, Surat Al-An'am aya ya 155. Al-An'am 155. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Wa hadha kitabun, na hii Qur'ani ni kitabu, anzalnahu, ambacho tumekiteremsha, kitabu ambacho tumekiteremsha, mubarakun, kilichobarikiwa, kina baraka. Akaagiza fattabi'uhu, kifuateni, kifuateni. Agizo hilo likaja na agizo la pili, wattaqu, na mjikinge na yaliyokatazwa humo ndani. Ikitajwa takwa, kuweni wacha Mungu, manake mjikinge, mjizuie yale ambayo yamekatazwa ndani ya kitabu hicho, ili iweje ya Rabbi? La'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Kwa hiyo hizi ni rehma khasa, mfuate, mjikinge, mpate rehma za Allah. Imekaa vizuri hiyo eh? Sikiliza tena, wa hadha kitabun, na hii Qur'ani ndicho kile kitabu, anzalnahu, tulichokiteremsha, mubarakun, kilichobarikiwa, fattabi'uhu, kifuateni. Moja, agizo la kwanza.
Wattaqu, na mjikinge na yote yaliyozuiwa ndani yake. La'allakum turhamuna, mkifanya hivyo mfikie kupata rehma za Allah. Maneno yako vizuri sana, yako wazi mno. Kitabu hiki kina baraka hakina? Safi. Sikiliza basi. Allah akatuamrisha tena tukisome kwa mazingatio yote yaliyomo ndani, tusisome tu, tusome kwa mazingatio ili tufikie kuzipata hizo baraka na tufikie kupata hizo rehma khasa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema maneno hayo katika Surat Sad, Surat Sad aya ya 29, akasema kitabun anzalnahu, hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekishusha, ilaika, kwako we Mtume Muhammad, kimeletwa kwako. Ndio mfikishaji wa ujumbe Mtume, si ndio? Ujumbe ni wetu sote, kimeshushwa kwa nani? Kwake atufikishie. Sawa sawa. Kimeshushwa kwako, mubarakun, kilichobarikiwa, liyadabbaru ayatihi, ili hao walioletewa ujumbe huo wazingatie aya zake, wazisome kwa mazingatio. Waliyatadhakkara, na ili waweze kuchukua mawaidha watakapozingatia. Nani wachukue mawaidha? Ulil albabi, wale ambao watatumia akili. Ukishazingatia mawaidha yako wazi wazi. Sasa kuchukua na kutokuchukua, wenye akili watachukua, wasiokuwa na akili wataacha. Yani maneno mazuri wanaweza wakasoma watu watano, wa sita, sita, saba, 10, wakachambua wakasema, bwana, kitabu sio mchezo, manake wote wamezingatia, si ndio? Muhammad amezungumza maneno haya karne hizi zilizopita, science ilikuwa bado, ndiyo amezungumza haya maneno, lazima yametoka kwa Mungu. Sawa, wote wamezingatia, hawajazingatia? Wakuchukua sasa, wako watakaochukua yale mawaidha, na wengine baada ya kuzingatia wakaacha pale pale. Watakaoyachukua yale mawaidha, yatadhakaru ulul albab, yatadhakkara ulul albab, na waweze kuchukua mawaidha yale wale watakaotumia akili. Subhanallah, Allah anazungumza na nafsi zetu bwana. Kuna watu leo duniani wamekiri Qur'ani sio kitabu cha mtu, lakini bado hawajakubali kuchukua yaliyomo. Na kuna wengine wamechukua kwa faida zile ambazo baada ya kuhakiki hii ni kitabu cha Mungu kweli, kuna vitu ambavyo ni vya kwa faida yao tu, sio kwa ajili ya akhera, hapa hapa duniani. Hii bwana, hata maneno haya sio uongo. Wakajichukulia hayo, lakini sio mawaidha ya kuwasaidia akhera, ya hapa hapa duniani tu. Wakachukua hayo na subhanallah. Wahadharana taala, na Allah akatupa tahadhari nini? Kule kusoma bila ya mazingatio, akatupa tahadhari. Na akatupa tahadhari nyingine, adamul intifai lihadha alkitabi almubarak, kule kutochukua manfaa ya kitabu hiki kilichobarikiwa. Akatoa tahadhari, hivi hiki kitabu kina baraka, halafu usome huzingatii, usome halafu huchukui faida zilizomo. Namna gani unafanya hivyo? Kwa nini? Akasema hivi katika Surat Al-Anbiya, Al-Anbiya aya 50, wa hadha dhikrun mubarakun, na hii Qur'ani ndiyo yale mawaidha mubarakun, yaliyobarikiwa, anzalnahu, tuliyoyashusha. Afa antum lahu munkirun, hivi nyinyi ndio mnayakanusha, mnayakataa? Hamwelewi nini? Ndio hii Qur'ani nyinyi mnakataa, muitaki mawaidha yaliyo na baraka, tunkirun, mnakataa kabisa, mnaona kama hamna kitu.
Tuko vizuri eh? Isijekuwa hatuko pamoja. Tuko pamoja? Hii Qur'ani ni mawaidha ambayo yamebarikiwa, tumeyashusha kwenu haya. Hivi mawaidha haya ya kitabu hiki nyi mnakanusha, mnakataa. Na kukanusha sio kusema tu kwamba sio cha Mungu au hakina baraka. Kukanusha kupotezea ni kukanusha pia. Umekishasoma, umeshaelewa, potezea. Kwa mfano unaambiwa riba mbaya sana, haramu, ni vita kwa Mungu. Umeelewa hujaelewa? Hukukataa, hukusema kwamba sio vita kwa Mungu. Lakini bana, maisha yenyewe magumu namna hii bila ya kuchukua riba, ukachukua, ndio tunkir. Hapo ndio unakanusha hivyo. Sawa sawa, eh? Kukanusha sio lazima ukatae hivi. Kwa mfano daktari anakuambia, anavuta sigara, anakuambia sigara bwana ina madhara makubwa sana. Tumeikagua kabisa, alafu anaeleza nini huyu? Anachokueleza nini yani? Yeye anakanusha kwa matendo yake. Kama akimwambia mwanawe hivyo ina madhara makubwa sana, alafu niwashie au niwashie, mwanawe anamuelewa kweli? Tuko pamoja nafikiri. Kabla sijakwenda mbele kwenye hii baraka ya Qur'ani, nataka niwakumbushe somo tulilosimamia ili turudi nyuma muone kuna mahusiano gani ya somo hili tunalokwenda nalo sasa na la nyuma. La nyuma tulikuwa tukizungumza yaqini kwa Allah, kuwa na yaqini kwa Allah. Tumekwenda nalo kwa muda mrefu, lakini mwisho hilo somo tulilokwenda nalo kwa muda mrefu la yaqini kwa Allah, tukaulizana vitu hivi: Uislamu au Allah hivi anataka nini kwetu? Majibu yakaja kwa mafundisho aliyotufundisha Allah, anataka tumwabudu tusimshirikishe, yani tuwe Waislamu sawasawa. Nguzo za Uislamu zote tano tunazo na tunafanyia kazi yale yaliyomo ndani ya nguzo zile. Swala ikiamrisha mazuri, ikikataza mabaya tunakatazika kweli. Tukitoa sadaka tukaambiwa msiwasimange watu, hatuwasimangi kweli. Tukienda kuhiji tukaambiwa tusifanye fujo kule, hatufanyi kweli. Tumekuwa Waislamu kisawa sawa. Anachokitaka Allah tuwe na imani katika tunachokifanya. Nguzo sita za imani, itikadi yetu iwe ni vile vile. Tunamwamini Allah, malaika wake na vitabu vyake na mitume yake, na kuamini siku ya mwisho na kuamini qadar. Vizuri sana. Tulikumbushana hayo, ndio sio? Na leo nawakumbusha tena, ndio Uislamu Allah anachotutaka kwetu hicho, anataka hicho. Mafundisho yakaja, mufike daraja kubwa kabisa katika Uislamu wenu wa kumwabudu Allah, daraja ya ihsan kubwa ya mwisho hiyo. Daraja ya ihsani, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, si ndio? Umwabudu Allah kama unamuona. Yani Allah amejifunua kwako kama unamuona. Amejifunua vipi? Ulichokatazwa unaona kweli Allah amenikataza na ananiona. Kwa hiyo manake hisia zako wewe unamuona, ndio maana ukawa umekatazika. Kwani ukiwa humuoni anakuona. Daraja ya mwisho ya ihsan. Na daraja hiyo hiyo ikufikishe uwe mwema kwa viumbe wa Allah. Sawa sawa? Ihsani kwa Allah vipi? Unamwabudu kama unamuona na unakuwa mwema kwa viumbe wa Allah. Hiyo ndio ilikuwa conclusion ya somo letu la kufikia daraja la yaqini, ya yaqini. Allah anatutaka nini? Anatutaka hivyo tumwabudu, tusimshirikishe kwa misingi hiyo. Sasa tukasema hivi, ukimwabudu Allah hivi ndio inakuwaje mahusiano ya yaqini? Ni kwamba kiasi unavyojisogeza kwa Allah katika huu utaratibu anaoutaka, ndivyo kiasi yaqini yako kwa Allah inavyopanda. Lakini siku ukijisahaulisha tu ukaanza kushuka, hujisogezi kwa Allah, unashuka taratibu, unajisahaulisha sahaulisha hivi maagizo ya Allah. Ukijisahaulisha tu, Allah naye anakusahaulisha vile vile, hufanyi mambo yatakayokufaa kesho, unakuwa mbali na Allah. Kwa hiyo ukiwa mbali, yakini yako itafanya nini? Hivyo ndivyo tulivyomalizia somo letu.
Kiasi unavyojisogeza kwa Allah ndivyo kiasi yakini yako inavyopanda, kwa sababu Allah anakuwa pamoja na wewe. Ukijisahaulisha tu Allah umemweka mbali kidogo hivi, Allah naye anakusahaulisha nafsi yako, hujijui tena. Mambo ya kesho akhera hufanyi tena, unafanya mambo yako tu ya dunia. Hapo umekuwa mbali na Allah. Ukiwa mbali na Allah, yakini itashuka tu, ndivyo sivyo? Katika vitu ambavyo nilikufundisheni kwamba kuna watu huwa wanamwabudu Allah kwenye ukingo hivi, wako hapa, mnakumbuka hilo? Wanamwabudu Allah kumbe wako ukingoni. Ndio Mungu alivyotufundisha, kwenye ukingo wa mlima hivi. Mungu akiwapa neema zikidumu, basi utamuona yuko baridi mzuri. Ukimuuliza vipi maisha? Ah, maisha safi bwana, Mwenyezi Mungu yuko alhamdulillah, hakutusahau bwana. Ah, tuko vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri. Yuko hapa ukingoni, kwa sababu maisha yanakwenda vizuri, basi amemletea neema mutmain. Allah anataka kumuuliza, kweli wewe unahisi hayo unayosema yamo kweli moyoni? Anampa mtihani kidogo, akimpa mtihani tu ameshasahau yale ya jana aliyosema, mimi bwana Mungu hajanisahau. Pale pale tap, akipewa mtihani inqalaba ala wajhihi, kumbe alikuwa yuko ukingoni. Anataka siku zote mambo yanyooke tu anavyotaka. Akijaribiwa tu anasema ah, hapa bwana mkono wa mtu tu, sasa nini, sharti upate upako tu hapa, hakuna vingine. Ala, umejaribiwa wewe. Tulikumbushana hilo pia eh? Yaani maana yake leo nakukumbusha hizi, wewe usimwabudu Allah kwenye ukingo, usiwe kama hao. Wewe ujue hivi, ujue kwamba Allah akimpenda mja humjaribu, ili awe na yakini yeye mwenyewe kwamba ni kweli mimi namwabudu Allah au ni kwa sababu mambo yamekaa vizuri. Anakupima ukae sawa, anakupima kwa kheri na zile unazoziona shari, zote kheri, lakini wewe unaona shari. Naeleweka hapo au sieleweki? Unaona shari lakini ni kheri. Kheri vipi? Manake mtihani ule ukiufanya vizuri kheri, ukifeli ndio imekuwa shari. Ukipewa mtihani wa afya ni kheri, na ukipewa maradhi pia ni kheri hivyo hivyo. Usije kaomba lakini ukasema Rabbi niongeze maradhi eh? Sijaeleweka au? Hata maradhi ni kheri hivyo hivyo, Mungu anakujaribu, lakini Allah hakutuambia tujiombee maradhi, hakutuambia hivyo. Na akasema tuseme rabbana wala tuhammilna mala taqata lana. E Allah, usitubebeshe tusioweza kuyabeba, utubebeshe kidogo kidogo, lakini kubebeshwa lazima. Sawa? Tulizungumza hilo, wako watu wanaabudu kwenye ukingo. Maana yangu ni kwamba we nawe ugundue, usije ukamwabudu Allah ukingoni, ujue mtihani ni jambo la kawaida duniani. Tuko pamoja? Ewa. Na nilikueleza hivi, nilikufundisha pia hivi, huyu Allah aliyetufundisha kwamba tuwe tunamwabudu, tuwe tunamuomba kwa majina yake matukufu, tumuombe, tumuite. Si ametufundisha mwenyewe kufanya hivyo? Tumuombe, tumuite, sawa? Alituahidi kutujibu, lakini anatujibu wakati gani? Nikakusomeni hadithi ya Mtume iko hivi. Mtume anasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muiteni Bwana wenu, muombeni Bwana wenu, muwe na yakini atakuitikieni, andakupeni yale mliomuomba. Muwe na yakini hiyo. Muiteni Allah kwa majina yake, muombeni na muwe na yakini kwamba mkimuomba anakuitikieni, mkimuita anaitikia, na mkimuomba anakupeni. Sawa sawa, tuko pamoja? Lakini wa'lamu, na mjue, anna Allaha, kwamba hakika Allah la yastajibu duaan, hatoitikia mwito wala hatojibu maombi, Min qalbin ghafilin, kutoka kwenye moyo ambao haupo wakati wa kuita na kuomba. Hatoitikia wala hatokujibu kipindi we unamuita na unamuomba, kumbe hupo. Usiseme haupo, hupo. Vijana siku hizi mmetubadilishia lugha bwana, mmetuletea misamiati mipya. Haupo. Haupo vipi? Mbuyu au mwembe? Hupo wewe, hupo. Min qalbin ghafilin, moyo sasa, moyo ulioghafilika wakati unaomba, kumbe mwenyewe hupo. Ukisema moyo sasa, moyo haupo, lakini wewe unayeomba hupo. Tuko pamoja eh? Tumeingia kwenye darasa ya Kiswahili. Ukizungumza na wajukuu wako ndo unakuwa hivi hivi. Wa'lamu, na mjue, anna Allaha, kwamba hakika Allah, la yastajibu duaan, hatoitikia mwito wala hatoitikia maombi, min qalbin ghafilin, kutoka kwenye moyo ambao moyo haupo. Sawa sawa, umeghafilika ule moyo, lakini kwenye mtu ambaye wewe mwenyewe hupo, si ndio hivyo? Unaomba huku wewe hupo, uko kwingine huku unaomba dua, ya Rabbi, ya Rabbi, lakini hebu nipe remote. Ya Rabbi, ya Rabbi, Rabbi nipe remote. Nakuaje tena? Ya Rabbi akupe remote. Kumbe huku unaomba, huku unamwambia mtoto akupe remote. Kuna kitu kingine kumbe kilichoko kichwani. Hapo maombi hayaitikiwi, dua haziitikiwi. Tuko pamoja? Haitikii Allah mwito wala maombi ya mtu hayajibu, min qalbin ghafilin, kutoka kwenye moyo ambao umeghafilika, moyo huo haupo, huo moyo lahin, moyo uliopumba, uko kwenye burudani. Yani mtu ana burudani zake, huko ndo anaomba dua. Hakuna namna hiyo. Hayo pia tulikumbushana. Sasa baada ya haya kurudisha ya nyuma, twende kwenye mbele ambako tulianza. Tumeanza kuzungumza leo kitabu kilichobarikiwa. Hii Qur'ani ni kitabu kilichobarikiwa, kifuateni na mjikinge na yaliyokatazwa ili mpate rehma za Allah. Kitabu hiki Qur'ani Allah ameamrisha tukisome kwa mazingatio ili tufikie kupata zile rehma za Allah na baraka zilizomo ndani yake. Yaani ni kitabu ambacho kimeshushwa kwako Mtume, chenye baraka nyingi, ili watu wazingatie aya zake na ili wachukue mawaidha watu wenye kutumia akili. Na Allah akatupa tahadhari kitabu hiki kuto kusikiliza, kuto kuzingatia na kuto kuchukua manufaa ya kitabu hiki yaliyomo ndani. Akatwambia hii Qur'ani ni mawaidha haya, hii Qur'ani ni mawaidha ambayo yamebarikiwa, tumeyashusha. Je, mnakanusha yaliyomo? Haya, tunakwenda na hiyo sasa. Baraka zilizotajwa ndani ya Qur'ani, hizo baraka hizo ni kwamba kwanza Qur'ani itawatoa watu kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru. Mwongozo uliomo unakutoa gizani unakupeleka kwenye nuru. Sasa kama mwongozo wenyewe kumbe una tabia ya kumtoa mtu kwenye giza kumpeleka kwenye nuru, akiwa anausoma bila ya kuzingatia, atatokaje gizani? Atajuaje hapa ndio giza na huko ndio nuru? Ni sharti asome kwa mazingatio, ndivyo sivyo? Je, mazingatio hayo yatapatikana bila ya kujua tafsiri ya unachokisoma? Eh? Sasa mnazo tafsiri nyie au hamna? Eh? Mbona kimya? Tafsiri kwa lugha yako ya Qur'ani mnayo au hamna? Sisikii kitu. Ni lazima muwe nayo tafsiri, kama ambavyo kuna ulazima wa kupata chakula ukala, ukasema nataka nipate viatu vizuri, elfu ngapi? 20,000. 20,000 pia tafsiri ya Qur'ani unapata. Sasa kama huna tafsiri ya Qur'ani ukajua ujumbe uliomo, itakuwaje? Yaani mjiwekee, ni lazima kila mmoja awe na msahafu wake wa tafsiri, awe nao namna yoyote, inshallah utaupata, uko uwezekano wa kupata, sio kwa kuiba namna yote, sio manake hivyo.
Namna yote kuambiana, kusaidiana, kushirikiana, na ustadhi naye atashirikiana na nyinyi, na ambaye anao miwili akampa mwenzie, ndio namna yote hiyo, sawa? Lakini nyumbani kwenu kila mmoja msahafu wa tafsiri. Kuanzia hapa tunatoka darasa ya leo, yani kwenye akili iwemo msahafu wa tafsiri lazima uwe nao. Kama tunavyohimizana kila siku kuwa na kitabu angalau cha Hisnul Muslim kuangalia zile adhkar, basi na msahafu wa tafsiri ni lazima. Nyumba, hakuna nyumba ikosekane msahafu wa tafsiri, ni kosa. Na nyinyi natarajia kesho, kesho kutwa mna majumba yenu, muwe wake bora, muwe mamama bora. Iwe kuna wakati unafungua msahafu wa tafsiri na una mtoto wako naye anakuona na unampa naye, hebu soma hapa, unajifanya kama wewe hujui kusoma, hebu nisomee. Tutazingatia vipi bila ya kuwa na tafsiri? Najua mnakuja darasani kweli, lakini si ndio marejeo, alafu uwe nayo nyumbani, si ndio? Lazima tuwe nao msahafu wa tafsiri, weka lazima kuanzia leo. Kwa hiyo kitabu hiki kina baraka kwa sababu ni kitabu cha mwongozo. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan, hudan ni mwongozo lilmuttaqina, kwa wanaotaka kujikinga na adhabu ya Allah akhera, na wanaotaka kujikinga na matatizo duniani, wanaotaka kujikinga na machafu duniani. Ndio giza hilo, waende kwenye nuru. Kitabu ni mwongozo, tafsiri ni lazima kuwa nayo. Kinatutoa kitabu hiki kutoka kwenye giza kutupeleka kwenye nuru. Baraka nyingine katika maisha yako ya kila siku na mujtamai kwa ujumla, maisha ya kila siku kutengenea yako mwenyewe binafsi na ya jamii kwa jumla, ndio mujtamai. Vipi inakuwa hiyo hali? Inakuwa hivi: wakishika mwongozo uliomo ndani ya Qur'an, kuanzia mtu mmoja mmoja akishika mwongozo au jamii hiyo ikishika mwongozo uliomo ndani ya Qur'ani, lazima hali zao zitatoka kutoka kwenye uduni kupanda kwenda juu. Nitakupa mfano halisi wa kawaida kabisa. Wakishika mwongozo uliomo ndani ya Qur'ani, jamii hiyo ikiushika mwongozo, hali zao zitatengenea, zitatoka kwenye uduni chini kupanda juu. Nikupeni mfano hai mdogo tu. Ndani ya Qur'ani Allah atakutaka uishi kiubinadamu. Kwa mfano, uvae nguo za stara, ndivyo sivyo? Kuvaa nguo za stara ni ubinadamu, sio ubinadamu? Manake Qur'ani itakupa mwongozo, maisha ya kutovaa nguo za stara ni unyama. Kwa hiyo vaa stara uwe binadamu. Jamii ikivaa stara inakuwa binadamu, isipovaa stara wanyama. Yaani unapita kila mmoja amuone mwenzake vyovyote alivyo, anamwangalia na yule huyu aweze kumchukua huyu, amchukue huyu, amchukue. Na vipi? Kuna utaratibu. Wewe mbona unatizama, unanitizama, unamtizama vipi? Na Mungu akasema wakivaa vizuri kina mama wanaheshimiwa. Manake hata kina baba wataheshimiwa vile vile. Ndio manake wameanza kina mama kwa sababu wametajwa kina mama rasmi kwa sababu wao wana mapambo ya mvuto. Wanaume hawana mapambo hivyo. Lakini kuna unyama tu unaweza ukajitokeza. Wanawake wana mapambo, wameumbwa ni mapambo. Wakivaa vizuri kujistiri wanapata heshima. Yudnina alaihinna min jalabibina dhalika adna an yurafna fala yuudhaina. Wakishajifunika mavazi yao vizuri yale heshima, hiyo itapelekea kane ni watu gani wa heshima, wasiudhiwe, wasikerwe. Mtu hataki kuangalia, anakuangalia mara moja alafu anakuogopa, anachukua heshima yake anakwenda zake. Lakini kama mtu amepita anamwangalia mara ya kwanza alafu anageuka tena anamwangalia. Vipi? Amejitangaza angaliwe. Nimeeleweka? Tuko vizuri eh? Ewa. Wakishika vizuri mwongozo uliomo ndani ya Qur'ani ambao ndio mwongozo wa Allah, utawapandisha daraja yao, kuwatoa chini kuwapeleka juu. Wakiambiwa toeni sadaka, sadaka zitawafanya wapendane. Ni kweli si kweli?
Manake alikuwa ametatizika, lakini kuna sadaka ya mtu imemfikia kwa njia nzuri, watapendana watu. Lakini kama kila mmoja akiwa bakhili, hakuna kupendana, kwa sababu yule ambaye hana kitu akimwona mwenzake ana kitu halafu hamsaidii, anamuona adui tu. Wanaishi kinyama, kila mmoja mbinafsi. Kwa hiyo kuna mambo ya kijamii, tukiachilia mbali ya kwenda kuswali na kutawadha na nini, ya kijamii yakifuatwa vizuri, baraka inapatikana. Watu hao watatoka kwenye hali ya chini wanapanda hali ya ubinadamu. Baraka nyingine inayopatikana katika kitabu hiki ni baraka ya kuutuliza moyo. Moyo unapata utulivu pindi mtu akisoma kwa khushui, kwa unyenyekevu, hata ambaye maana hajaijua. Hapa hata ambaye hajajua maana. Qur'ani ikisomwa kwa adabu, kwa unyenyekevu, inamwathiri mtu hata asiyejua maana. Hajajua maana, moyo utapata mshtuko fulani wa utulivu kutoka kwenye hali fulani, anapata utulivu. Kwa nini? Kwa sababu ni dhikrullah, ni dhikrullah. Na Allah anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, zinduka mjue kwa kutajwa Allah na dhikri yake, na Qur'ani ni dhikri yake. Ikitajwa dhikri ya Allah, ikipatikana dhikri ya Allah, kumbukumbu ile ikasomwa vizuri, basi mioyo inapata utulivu. Na hilo limethibiti kabisa kabisa. Watu chungu mzima hawajui Qur'ani maana yake kabisa, wala walikuwa hawajui kamwe kama ni kitabu cha Mungu. Imesomwa kwa uzuri, akisikia tu unamwona mtu ametulia. Nini? Ambia kwani vipi? Anasema sijawahi kusikia nyimbo ya aina hii. Akili yake iko kwenye nyimbo. Hii nyimbo ya aina hii sijawahi kusikia. Kwani imekuwaje? Yaani inapenya. Tumeonyeshwa kabisa mzee mmoja ameingia kwenye supermarket, kumewekwa sudesi anasoma. Ameingia akafika kwenye sehemu anaangalia nyama, anasikia ile Qur'ani inasoma, akasogea akashindwa kuangalia nyama kwanza, akabaki ametulia tu. Akauliza hii nini? Akaambiwa hii kwani vipi? Akaulizwa yeye sasa vipi? Sasa naona sijawahi kusikia nyimbo namna hii. Ah, nyimbo kwani imefanyaje nyimbo? Anasema imeingia kabisa hivi ndani ya nafsi yangu hivi, naona raha tu kuisikia. Allah. Akaambiwa haya ni maneno ya Allah, ni Qur'an, ndio kitabu alichoshushiwa Muhammad. Oh, ndio hii. Hawezi hata kununua nyama tena, utafikiri amepigwa shot. Subhanallah, amevutwa akapewa kiti akakaa mtu mzima. Amesikia, anatamani sasa kuwa nayo hiyo aliyoiita nyimbo, anatamani nyimbo hii naye awe nayo. Imesomwa kwa uzuri, imemwathiri. Na ni wengi tu, fuatilieni ikiwa kuna YouTube, fuatilieni ambao watu wamesikilizishwa Qur'ani mitaani. Watu wengi tu mbali mbali wamesikilizishwa Qur'ani mitaani. Mtu anaambiwa hebu sikiliza, anavishwa earphone, akisikiliza kisha katulia nini, unaonaje? Safi sana bwana. Mwingine anapata pahali anakaa kabisa, amekosa maarifa kabisa. Nini? Kuna kitu kinaingia ndani ya moyo wake, inaleta utulivu fulani. Imethibiti pia ndani ya hospitali kuna watu wako kwenye ICU, madaktari wameweka Qur'ani kwa njia nyepesi, sauti ndogo, wanasikia. Basi wakipimwa vipimo vyao pale wanaonekana nani, mapigo ya moyo yanakaa vizuri kwa kusikilizishwa Qur'ani tu, mapigo ya moyo yanakaa vizuri yakisoma pale. Kwa hiyo wanatumia kwenye tiba pia. Wengine hawajui maana hiyo Qur'ani. Maana yake kwa mtindo huu, hata mama mjamzito akisikiliza Qur'ani anamsikilizisha na mwanawe mpaka tumboni Qur'ani. Vile atakavyotulia yeye na atamtuliza na mwanawe. Qur'ani ikisomwa kwa namna nzuri inaleta utulivu. Na maana yake hiyo ni kwamba hata nyumbani ikiwa inasomwa kwa utulivu na watu wakawa wametulizana, hawana vurugu vurugu, yani wanafanya shughuli zao za kawaida na inasoma vizuri, nyumba itakuwa ina utulivu fulani. Ndio jumla ya nini hiyo tunaizungumza, baraka iliyopo. Na baraka nyingine kwa mtindo huo ikisomwa ndani ya nyumba, manake kama inasomwa shetani atakuwa amesogea, wanakimbia kimbia.
Nyumba itakuwa imepata baraka kwa kusomwa vizuri. Ikisomwa kwa utulivu inaleta utulivu, ikisomwa kwa khushu'i basi mtu anapata utulivu ndani ya nafsi, kwa sababu Allah anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, na hii ni dhikri ya Allah. Baraka nyingine ndani ya Qur'ani ni baraka kitiba. Kitiba hapo nilipokuashiria kwamba hata watu ICU wanawekewa Qur'ani kwa taratibu, kwa vizu kidogo dogo, wanasikia kwa mbali, mtu anaisikia moyo wake unapata, unakwenda unagonga vizuri wakitizama kwa mashine. Sasa twende kwenye tukio ambalo lilitokea na niliwahi kuwasomesha tukio hilo, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, rawahu Muslim, rawahu al-Bukhari wa Muslim, zote wote wawili walipokea hadithi hii. Kuna kisa kwenye hadithi hii, masahaba walipita kwenye mji au kijiji cha Waarabu fulani mabedui jangwani. Ilikuwa imekaribia usiku, wakaomba ugeni waweke hema zao wapumzike pale. Wale watu wa eneo lile hawakutaka wageni kwa siku hiyo, akasema hatutaki wageni bwana. Huenda walipata woga au jambo gani, kwa sababu miji ya vijijini kwa huko watu wengine walikuwa wanapata woga, wanaona watakaa watu wageni hapa, alafu ghafla unakuta mmevamiwa, hatutaki wageni. Basi wakaondoka wakaenda wakaweka mahema nje. Wakati wanaondoka kwenye eneo lile, wamekwenda kuweka kambi sehemu nyingine, mara wakakuta watu wa farasi wanakuja kuwafuata, wamepata tatizo. Walipokuja wakawaambia, jamani, kiongozi wetu wa mji wetu pale ameumwa na mdudu, tumejaribu kumtibu, hapati nafuu, sumu haishuki. Je, miongoni mwenu kuna mtu yoyote ambaye anajua tiba? Wakawa wanaomba wale maswahaba. Mmoja akaitikia, ndiyo, tunayo tiba, lakini tutakujaje kumtibu mtu wenu? Si tumeomba ugeni mmekataa, mtulipe. Mnataka nini? Tunataka mbuzi. Wakataja idadi ya mbuzi wanaoitaka, tukimtibu akipona utupe idadi hii ya mbuzi. Wakakubali, wakaenda kumtibu. Walipokwenda, yule mtabibu yule akasoma Suratul Fatiha. Wakati anamsomea Suratul Fatiha, huku akimpuliza kwa mtindo huu, sawa sawa, ile manake pu, manake kuna kutoa pumzi na moshi moshi au matemate ambayo yanatoka hivi, sawa, kwa mtindo huu. Basi anasoma Suratul Fatiha huku akimtemea pale, akimtemea kwenye sehemu ile aliyokuwa ameumwa. Yule bwana anayesomewa na kutemewa vile, ikawa anapata nafuu kila anaposomewa na kutemewa, anajisikia kama kuna kitu kinatoka kabisa, hivyo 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 mpaka anamaliza Suratul Fatiha. Yule bwana kumsomea na ye mzima. Ni baraka sio baraka hiyo? Baraka ni tiba sio tiba? Alipokwisha pona, jamaa wakawa hakuna namna, sharti wakusanye kundi la mbuzi wawape. Wakatoka kama walivyopatana. Sasa hivi wako tayari hata kuwapa ugeni, lakini wao wanasema sisi tutakwenda zetu kule kule, tupeni mbuzi sisi twende zetu. Wakajichukulia mbuzi wakaondoka kwenda zao kwenye sehemu zao za kambi waliojiwekea. Sasa yule msomaji anasema hapana, mimi hao mbuzi kwanza siwakubali, wameshachukua kule, lakini mimi sitowakubali kuwafanya chochote hawa mpaka tufike kwa Mtume tumsimulie habari hii kwanza, kwa sababu tumejifanyia tu sisi hii. Wakaenda wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba tumefanya 1, 2, 3, tumemsomea mtu Suratul Fatiha. Walipokuwa wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa anatabasamu. Yule bwana akasema, wallahi ma raqaitu illa bi fatihatil kitab, sikusoma chochote zaidi ya masomo yangu ila nimesoma Suratul Fatiha tu. Mtume akazidi kutabasamu, akatabasamu, alafu akamwambia, wama adraka annaha ruqya, ulijuaje wewe hiyo ni ruqya hiyo? Wewe ulijuaje hiyo Suratul Fatiha ni ruqya?
Kilichokujulisha nini mpaka ukasoma hiyo? Hiyo ni ruqya. Kwa hiyo hapo tumepata funzo kwamba Surat al-Fatiha kwanza ni ruqya, si ruqya? Imemtibu mtu, haikumtibu? Ni baraka, sio baraka? Allah aliposema kitabun anzalnahu mubarakun, hii Qur'an ni kitabu tulichokishusha kina baraka. Imepatikana baraka? Hakuna hapo. Ni baraka katika tiba pia, ziko nyingi. Hii leo kwanza nimekutajia hiyo kwa sababu ni kwenye utangulizi wa hii ya masuala ya baraka ya Qur'ani. Sawa sawa, eh? Huyu bwana akasema maneno yale na Mtume akawa amemthibitishia kwamba Qur'ani hii Surat al-Fatiha ni ruqya, na akawaambia hivi, khudhu minhum wadribu li bisahmin ma'akum, chukueni katika hao mgao mliopewa na mnigawie na mimi, mnipigie fungu langu na mimi nipe pia. Manake amejuzisha ni halali hiyo, na mimi pia nipeni. Mtume naye pia akapewa mbuzi katika wale mbuzi waliogawanywa. Tumepata hiyo ni baraka, eh? Nyingine katika hiyo baraka ya tiba, hiyo ilikuwa ni alif, tunakuja ba. Ba kwenye baraka ya tiba ilishushwa muawidhataini, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Zilishushwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikawa mwanzo ni tiba kwake na ikawa ni funzo kwa ummati Muhammadi, ni tiba kwao. Tuko pamoja? Mwanzo imeshuka muawidhataini, zimeshuka tiba kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ikawa ni tiba kwa ummati wake, tiba endelevu mpaka siku ya Kiyama kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote tumepata tiba hiyo, na hilo lilikuwa tiba kwake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilishushwa ikawa ni ruqya kwake kipindi alipofanyiwa uchawi. Kuna Myahudi ambaye alimfanyia uchawi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapata shida kwenye mwili wake, mwili umepata tabu sana, umeingia vitu mwilini, imekuwa shida shida sana. Jibrili akamjia. Hadithi ni ndefu, lakini tunachukua kwa kifupi hicho cha Jibril, imetosha, sawa? Akamjia Jibril akiwa ameleta muawidhatain na kumfundisha sehemu ya uchawi ulipowekwa. Alimuelekeza akamwambia, na uchawi wenyewe umeingizwa kwenye kisima fulani, ukatolewe. Ukatolewa ule uchawi uliofanywa kwenye kisima kile, na akawa Mtume amefundishwa muawidhatain. Iliposoma muawidhatain kwake, aliambiwa aseme qul a'udhu birabbil falaq, akawa anasema, ikawa kila alipokuwa akisema anapata nafuu, sawa sawa. Ikasomwa hizo muawidhatain, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, akapata nafuu, ugonjwa wake ukaondoka kabisa uliokuwa umemshika. Hiyo ni kwetu sote, inasomwa kwa njia ya kinga na inasomwa kwa njia ya tiba, sawa sawa, eh? Tukafundishwa na sisi tusome, bali tukaongezewa na qul huwallahu ahad. Mtume akawa anaisoma usiku qul huwallahu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, kwa njia ya kuweka viganja vyake hapa hivi usoni, anapuliza pu pu pu, anasoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Anaanza kupaka kichwani kuja usoni, hivi unakwenda mpaka inapaka huku na huku, mpaka kila sehemu ya mwili wake anaweza kuufikia, anajipaka. Anarudia tena, aweka viganja vyake, anapuliza pu pu pu, anasoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Akimaliza anafanya tena hivyo, anajipaka sawa sawa, eh? Mote mpaka kufika chini, anarudia tena mara ya tatu hivyo hivyo, sawa sawa. Imekaa vizuri. Hilo likawa ni somo limekuja kwetu sote tufaidike nalo. Je, ni baraka sio baraka? Baraka, eh? Sasa tukiwa tunazo baraka hizi halafu tukawa hatusomi kwa mazingatio, itakuwaje? Unapomwambia Allah nilinde na shari, halafu wakati huo huo unataka kulindwa na shari, wewe umetingwa na mambo mengine, inabidi utulie, ndivyo sivyo? Utulie, unamuomba Allah akukinge. Hazina hizi ni hazina.
Muwe kina mama wazuri huko kwenye majumba yenu. Mwenyezi Mungu akikuruzuku majumba yenu, muwe mamama wazuri. Kinga mnazo. Msije mkenda mkatafuta sijui mafundo gani mkafungiwa makucha ya bundi. Makucha ya bundi hayakumlinda bundi mwenyewe. Bundi mwenyewe hayakumlinda, amekatwa, umeletewa wewe, unaambiwa wewe akulinde. Utalindwaje wewe? Bundi alikuwa nayo mwenyewe makucha yale, hayakumlinda yeye, watu wamechukua. Wewe unakuja fungwa hapa unaambiwa atakulinda. Hata akili kidogo basi hazitumiki. Jinga ujinga tu. Tuko pamoja eh? Hebu tutumie akili kidogo bwana. Alafu mtu anayekupa vitu hivyo ukimwangalia yeye mwenyewe alivyo, amekaa mchafu mchafu hivi, ana mambo ya ajabu ajabu, kajichora chora ovyo, nguo alizovaa hazieleweki, kibanda alichokaa, lakini anakupa unatoa hela, alafu anakufunga makucha ya bundi, unakwenda unaona eti kakutibu kweli kweli. Umetibiwa nini? Uongo uongo tu. Kwa hiyo tuna hazina lakini tumezipuuza. Kitabun anzalnahu mubarakun. Hii Qur'an ni kitabu tulichokishusha kilichobarikiwa, kimejaa baraka, baraka tele. Baraka nyingine ni kwamba kuna aya humu ndani utaziona zina kinga fulani, uokovu waziwazi kwenye sehemu za matatizo. Tukiachilia mbali hizo muawidhateni, ziko aya nyingine. Leo katika utangulizi huu hatutozisoma, lakini tutazifikia inshallah, tutazisoma. Zinajifundisha vitu vingi, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam alizikubali na alikuwa anazisoma. Leo tutaiongeza moja katika hizo, Ayatul Kursi. Nayo pia usiku ikisomwa wakati wa kulala. Kuna kisa kinachomuhusu Abu Huraira, kimo ndani ya Bukhari, kimesimuliwa hivyo hivyo, nacho kinamhusu Abu Huraira aliyekuwa amepewa kazi ya ulinzi wa chakula cha zaka. Kumbe shetani akawa anamjia usiku kwa sura ya binadamu, anakuja kuchukua pale. Sijui kama yule shetani yule ibilisi huyu alipokuja huyu ibilisi alikuwa lengo lake anataka kwenda kula kweli au anataka kumtia misukosuko tu Abu Huraira. Maana sijui kama wanakula ugali na wanakula unga, wanakula mafuta, hata sielewi. Maana kila watu wana vyakula vyao, sio? Lakini anakuja pale anataka apewe tende, apewe mafuta, apewe unga ngano. Maana yake inawezekana namna zote mbili. Achukue ngano basi tu amkere Abu Huraira ametoa vitu, au pengine ni chakula kweli nao. Sawa sawa eh? Sasa alikuja siku tatu, kila usiku anakuja. Siku ya kwanza akaja usiku, Abu Huraira akamuonea huruma alivyodai, mimi maskini, familia huko ina shida, akampa. Alipofika alfajiri, alipoenda kusali, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, leo alikuja mtu usiku nisiyemjua, akaomba na shida, analalamika sana, nikampa katika fungu la zaka, akachukua. Mtume akacheka akamwambia, atakuja tena, atakuja tena. Abu Huraira akasema, Mtume ameshajua kweli bwana. Sasa ikawa anamvizia Abu Huraira atakuja. Alipokuja tu akamshika, mimi ninazo habari zako wewe bwana. Bwana, mimi nina shida kweli bwana, nimeambiwa utakuja tu, nina shida kwa kweli, nina shida, mimi nina shida, hujue, na ulichonipa hakinitoshi, familia yangu ni kubwa. Basi alivyolalamika Abu Huraira akampa tena. Akaenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja kweli ya Rasulullah. Mtume akatabasamu akamwambia atakuja tena. Abu Huraira kichwani mwake akasema, mara hii simwachi, lazima nimpeleke kwa Mtume. Ikawa anamvizia. Alipokuja tu akamshika akamwambia, leo sema utakachosema, sikuachi, lazima nikufikishe kwa Mtume. Usinipeleke huko bwana, nakuomba usinipeleke bwana. Nini? Kwa nini sikupeleke? Leo sio masuala ya kupewa chakula tena. Si, kwa nini nisikupeleke? Nitakupeleka. Akamwambia, nitakufundisha kitu kwa ahadi, lakini uniache. Kitu gani? Nitakufundisha mimi aya, ukiisoma hutosumbuliwa na shetani wewe, kama ni usiku usumbuliwi mpaka kumekucha. Kweli? Ndiyo. Utaniacha? Nitakuacha. Akamwambia, soma Ayatul Kursi. Ukisoma Ayatul Kursi husumbuliwi na shetani usiku mzima mpaka kumekucha.
Ameshaahidi kumwacha, akamwacha. Akaenda zake. Alipewa chakula, kupewa sijui, lakini akamwacha. Ahadi ya kumwacha ilikuwa ndio iliyokuwepo. Akamwacha akaenda zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona Abu Huraira akamuuliza, vipi, niambie kuhusu mateka wako. Ameshajua mateka wako namna gani ulimkamata. Akamwambia, mateka wangu bwana, nilimshika kweli, nataka kumleta kwako, lakini akaniambia na kuomba usinipeleke kwa Muhammad, mimi nitakufundisha kitu, ukisoma aya hiyo wewe husumbuliwi na shetani mpaka asubuhi. Nikaona nisikose faida hii. Akamwambia, niambie kakufundisha nini? Akamwambia, ameniambia nikisoma Ayatul Kursi basi sisumbuliwi na shetani mpaka asubuhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka akamwambia, inna amma innahu qad sadaqaka wa huwa kadhub, kwa hakika huyu jamaa huyu amekueleza maneno ya kweli, na jamaa mwenyewe kwa kawaida ni muongo sana, huyu ni muongo kweli, lakini kwa kipindi hiki maneno aliyokueleza ni ya kweli. Akamuuliza Abu Huraira, ta'lam man tukhatibu mundhu thalathi ya Aba Huraira, ulikuwa unajua siku tatu zote unaongea na nani wewe? Ulikuwa ukimshika ukimwacha huyu unamjua ulikuwa unaongea naye? Abu Huraira anasema nikasema hapana, sijui. Mtume akamwambia, dhaka shaitan, huyo ni shaitani huyo. Huenda shaitani huyu alikuwa amekuja mwenyewe siku ile, yule mwenyewe hasa yule kigogo yule amekuja mwenyewe siku ile amsumbue sumbue Abu Huraira, na yeye akikamatwa inakuwaje sasa? Naye ameambiwa atakaa muda mrefu ndio mwisho leo. Basi akaachiwa bwana. Sasa kilichopo ni kwamba Ayatul Kursi nayo ni baraka, si baraka? Imo ndani ya Qur'ani ambayo ni baraka, haimo? Kwa hiyo Qur'ani ni baraka, sio baraka? Miongoni mwa baraka ni hizi, ziko nyingi zaidi ya hizi. Tuko pamoja? Niishie hapo leo. Inshallah somo hili litaendelea kubaini aya nyingine ambazo zinaonyesha Qur'ani ni baraka, ili tukisoma kwa utangulizi huu niwe nina imani kwamba mtasoma mkiwa na yakini, mna yakini kwa Allah, kwa sababu Allah hasemi uongo. Sawa sawa. Ukimuomba Allah umuombe ukiwa na moyo ulio hadhir, sio moyo wa kubabaisha babaisha. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama yapo maswali.